Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hapa ni Hatua TV, sehemu sahihi ya wewe kupata habari na matukio mbalimbali. Na mimi ni Mr. Hatua, karibu. Najua ni muda sasa kumekuwa kimya kwa msanii Omari ambaye wengi tunamfahamu vizuri kabisa, Ommy Dimpoz. Sasa ameamua kuja na jipya hili ambalo mimi sitaki nizungumze sana, isipokuwa nataka wewe mwenyewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV ujithibitishie hiki ambacho amekifanya Ommy Dimpoz. Wengi tunajua Ommy Dimpoz ni miongoni mwa watu ambao yes, they can make jokes na mambo kaa hizo hapo, lakini upande mwingine Ommy Dimpoz ni mtu machachali sana bwana. Ukienda naye kizembe anaweza akakulipua ukajifikiria mwaka mzima. Kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na Ommy Dimpoz ambazo si nzuri lakini si rafiki kwa kalia yake, ila miongoni mwa wasanii wazuri tulionao Tanzania ni miongoni mwao ni pamoja ni Ommy Dimpoz, na si Tanzania peke yake kwa sababu ni Afrika Mashariki na Kati, anajulikana vema zaidi. Yuko rockstar kwa muda mrefu kabisa akiwa na rafiki yake Ali Kiba ambaye alichangia katika kumtoa, lakini mpaka saizi bado wako pamoja. Kumekuwa na safari ndefu sana maisha yake, magonjwa, changamoto na ishuka hizo hapo, lakini leo kaamua kutusanua kitu kimoja hivi ambacho ni exclusive news kwa kweli, na anasema hajawahi sema sehemu yoyote hiki kitu, ndo kwanza tumekipata kipya kutoka kwenye makaratasi. Hongera kwa kuwa mwanafamilia wa Hatua TV, kwa sababu ni sehemu sahihi ya kupata habari mpya kama hizi, mpya kabisa kutoka katika makaratasi yake. Anyway, naomba ni nukuu hiki ambacho Ommy Dimpoz ameamua kutushirikisha leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: #TBT, leo ni miaka 8 sasa tangu hili goma litoke. Leo nataka niwape story ndogo ya huu wimbo. Hapo alikuwa ameweka wimbo wake wa baadaye, video ya ile ngoma ya baadaye ambayo ilifanywa vizuri kabisa na Man Water, miongoni mwa best producers in Tanzania, kupitia studio zake za Combination Sound ambayo ilifanyika vizuri kabisa miaka 8 iliyopita kama alivyosema Ommy Dimpoz. Na kaendelea sema, nilirekodi Combination Sound kwa Man Water, ilikuwa ni offer track, yani ni miongoni mwa record ambayo alipewa bure, yani ni offer ya kwenda kurekod pale Combination Sound. Anasema sasa siku nilipoenda kuuchukua nikamwambia Man Water, huu wimbo sijaupenda, nahisi umetoka vibaya, sidhani kama utahit. Basi nakumbuka meneja wangu kipindi kile alikuwa anaitwa Mubenga, najua mmesikia sana hili jina, na Man Water wakanishangaa, yani wakaona dogo atakuwa akachanganyikiwa, sio bure. Basi wakanishawishi nikakubali kuutoa kishingo upande tu, maana nilikuwa na pressure ya kuufunika wimbo wangu wa kwanza Nainai, ambao huu pia alishirikiana na Ali Kiba. Of course naposema wana long history kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Ali Salehe Kiba, ni kweli kabisa wana long history. Anyway, anasema nikaamua kuupeleka kwa kumpelekea marehemu Bosi Ruge nisikie maoni yake. Basi nakumbuka nilivyompa CD ya wimbo huu akausikiliza, hakunirudishia, akaamua kuondoka na CD. Mara kesho yake tu nikasikia goma linalia mjengoni, Clouds Media. Ikafika muda wa kushoot video, hela nilikuwa sina, maana Nainai nimepiga sana show za bure ili kutambulika. Kaweka kialama cha kulia hapa, akasema basi nikamfuata Adam Juma, akaniambia yeye anashauri twende South Africa. Nikamwangalia kwa lile jicho la huyu baba vipi, yani hela ya kushuti bongo sina, yeye analeta mambo ya South tena, akimaanisha Afrika ya Kusini. Anasema nikapata wazo, nikasema hapa lazima nipitishe bakuli kama utopolo ya zamani. Nikamfuata kaka yangu wa Kigoma, utopolo ya zamani hapa tunajua huyu ni bwana Msimbazi bwana, anawatania Yanga ya zamani kutembeza bakuli, yani kuomba msaada. Sasa basi nikamfuata kaka yangu wa Kigoma Zitto Kabwe, siwezi kumsahau katika safari yangu.
Basi akaninunulia tickets 3 za ndege, mimi na meneja wangu pamoja na ya Adam Juma. Then akaniongezea na milioni 2 juu. Sidhani kama mwenyewe anakumbuka. Ndugu mpenzi mtazamaji, huu ni msaada mkubwa sana ambao ni watu wachache sana anaweza akafanya kwa kijana ambaye anawekeza na anachipukia, hana jina kubwa kwa kiasi hicho. Anasema baada ya hapo nikamfuata kaka yangu marehemu Deo Filikunjombe, Mwenyezi Mungu amrehemu, amlaze mahali pema peponi. Alikuwa ni mbunge wa Ludewa, nikavuta 500,000. Tena unajua tano, unajua tena mimi ninavyopenda pamba. Basi nikamfuata dada DC Jokate Mwegelo. Yeye kipindi hicho alikuwa ni designer pia. Akanitengenezea hicho kikoti cha jeshi. Kwa kikoti kinachoonekana ndani ya hii video ya bwana Ommy Dimpoz ni kikoti kilitengenezwa na DC Jokate Mwegelo. Anasema then nikaenda kwa blaza. Unaona jamaa alitembea kweli, alitembeza bakuli kisawasawa. Anasema nikaenda kwa blaza Mike, anasema Mike Mzirai, yeye alikuwa ndo katoka Marekani. Nikaenda kuazima mipamba ya kushutia pia. Baada ya hapo nikaenda zangu South Africa mtamu. Video ilivyotoka, the rest was history. Chupa akimaanisha kwamba yaliyobaki ni historia. Akasema chupa likashinda mpaka video of the year kwenye Kili Music Awards, kwamba ilishinda kuwa ni video ya mwaka kwenye tuzo za Kili Music Awards. Anasema simu za show zikaanza kuita mara pap DM Global, DMK Global ananiambia kaka, watu wanakuhitaji, maandishi matatu yani USA, United States of America. Nikamuuliza kwa vijimbo hivi hivi viwili? Kaweka alama ya kucheka hapo. So ni historia. Akafa kamalizia akasema kwa hiyo nyie watoto wadogo kizazi cha Instagram, mimi ni legend. Stay tuned, my new album is coming 2022. So hii ni sehemu mojawapo ambayo ameshare testimony ambayo hustling alizowahi kuzipitia Ommy Dimpoz katika shughuli zake za muziki, lakini pia katika harakati mbalimbali alizowahi kuzifanya. Unajua hapa tunakuja kuambiwa ama tunakuja kupewa taarifa rasmi kwamba kuna kipindi watu tunawaona tu huku wana shine, lakini kuna zile harakati nyingi ama kuna hustling nyingi ambazo wamezipitia nyuma ya pazia. Sasa kilichonifurahisha ni baadhi ya comments ambazo zimepita huku nyuma. Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa Alvin McQueen, MC Queen, yeye anasema kipindi hicho Ommy na kuelewa kwa hii nyimbo kuliko msanii yeyote yule, salute. Umefanya kitu kikubwa sana. Lakini wengine wanasema ni sunlight, wengine wanasema umesahau kitu baada ya hapo. Sasa huyu ni DM Global akasema Ommy Dimpoz, kuna kitu umesahau baada ya hapo, nini kilifuata? Alichokuja kujibu Ommy Dimpoz siri yake mwenyewe, ukipita kwenye ukurasa utakutana nacho hicho. Lakini anasema kuna vitu vingi nyuma ya pazia vinafanyika, hongera sana bro na pole pia. Mwingine anasema yaani Ommy kote mpaka utuseme wananchi kweli. Huyu ni mwana Yanga kabisa. Mwingine anasema mpaka sasa inaishi hii nyimbo bro, tutaonana baadaye, bonge moja la goma. So ni mapokezi mazuri kabisa ambayo watu wamefurahishwa na story ambayo Ommy Dimpoz ameitoa. Na speaking of shining, Ommy Dimpoz ni miongoni mwa watu ambao of course wana shine all the time. Neno moja kwa Ommy Dimpoz, dondosha comment hapo nami nitapita nao moja kwa moja, lakini share na ndugu jamaa na rafiki, na kukumbusha ile project yetu ya kuchambua maisha na historia ya msanii mmoja ama mtu yeyote maarufu bado inaendelea. Weka jina lako hapo ambalo unahisi tunataka kujua story ya mtu gani, basi nasi tutakuja nayo moja kwa moja kwenye comment. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, with you everywhere.